Have been very, very clear that I am going to stand against moving the port operations from Mombasa to Naivasha. Yesterday, the president made a fool out of us by saying we can't pack the port into some sort of a rucksack and take it to Naivasha. But we know very well you can actually move the operations of the port. And that is what we are saying here, Utenda Kazi wa port. And let me tell you why I have been very vocal over this position. If you looked carefully on the project SGR, this project has 4 levels of guarantee. First of all, the question that we're asking, it is not the undertaking of the Kenya Ports Authority. Why is it then the Jubilee government has forced KPA to guarantee the loan? That is the question we're asking. So therefore, you are doing this at the expense of Mombasa. Hence, the process of compelling or forcefully moving cargo out of Mombasa without the consent of the importers. I am already aware they moved yesterday 120 containers out of Mombasa into the ICD of Nairobi. The owners of those containers were not consulted. They were not even informed. They randomly picked containers and moved them to Nairobi. Now, what this means for Mombasa is that the young men and women that are doing clearing and forwarding can no longer do that here in Mombasa. So there is some companies that have gone to the port to want to clear some containers, and now they're informed that this cargo has been moved to some ICD facility elsewhere. Now let me tell you, KPA was made to sign an agreement that is called take or pay. The Jubilee government has capped or created a threshold of a certain numbers of containers that shall forcefully be moved by SGR. What that means for us is that the port operations, and I'm particularly interested in what creates opportunities, employment, and business for the people of Mombasa, and by and large, the entire region. So if you were to go with the take or pay contract, it means that 80% or more of the cargo that is destined for this port shall no longer be cleared here in Mombasa. What that means for us is that you are killing an entire economy that is to do with port-related business. We are a service economy.
Wachaneni na gavana.
That is backwardness. Naambieni what is the problem? That is very wrong. That is very wrong.
Sikiza gavana, No, unajua nini?
But that is very wrong.
No.
Town.
Let them be handled, let them be handled officially. Slowly.
Kwenye ofisi yake.
We have no problem. Nobody is going to harm anybody.
Lakini kwa nini wajua tumieni lugha nzuri, sio kutumia
No, nobody is going to harm. Nobody is going to harm anybody.
Sisi hatuendi huko mahali mnataka.
Ataeni Mkongwe.
So hatuendi, yani The problem is for me not to attend president function.
Ofisi. Hapa.
Mwambieni.
Ateni.
Lakini huyo ametumia maneno mabaya. Nani? Wewe umetumia maneno mabaya. Umesema nini? Unajua ile kuja na kiboko kama wewe kiboko. Wacha hiyo, wacha wewe bwana. Sisi tuna town ni kwetu. Hatuna shida na mtu. This is a function of president. Ikiwa ametualika tutaenda, hajatualika pia mambo yetu.
Mimi sijaongea mbaya.
Mbaya wewe. How can you stop me from going to town? This is my country. Wallahi mnizuie. Maneno hapa wewe ongea vizuri. Sasa ule wale wa masukuma. Period. Wanasema hawataki niende function ya president. Sawa, wewe. Tusiende ofisi. Twende hapa kwa ofisi. Wasiteni viti hapa tufanye nini? Siku ya uhuru itaisha. Itaisha.
What we are telling you is to just calm down.
Kuna nini? Kuna nini? Wewe muumini.
Wacha gari kuje. Mnaniambia tu, sio lazima. Mimi nitaenda ofisi yangu boss. Even though ferry, according to me, is a devolved function and affects the lives of my people, I ought to have been there. Lakini kama mutaki ni sawa. But hii ni backwardness. Na some of you are just watching you. Kama ule huyu. Wewe nimekumaki, nimekupoint na hakuna kitu utafanya. There's nothing you're going to do to me, my friend. Ya nini kunitisha mimi, unanitisha kama nani wewe? Mimi siogopi, kama ni kuniua mtaniua leo, my friend. Wewe ni mtu mzima, ongea kama mtu mzima bana. Mnanifukuza kama mwizi, nimeibia nani mimi? Si nyinyi hapo mnatisha na mabunduki zenu hizo. Mwanaume amezaliwa siku moja, my friend. Mwanaume amezaliwa siku moja na atakufa siku moja tu. Vitisho sio havifanyi kazi. Napigia nini wale watu surely? Surely yule marungu anatumia nini? Yule atakuja kwa civilian siku moja. Ambia wale watu waache kugonga watu. Wala mimi nitagonga.
Kuna mtu amegongwa?
Amegonga mtu
Usigonge.
Acha watu waende boss.
Watu waende zao.
Niko na jukwaa la Taita Taveta na leo niko Kizingitini, Lamu East, Lamu County. Mimi nataka niwaambie watu lazima waheshimiane katika taifa hii. Mimi naamini ni Mkenya kamili kama vile Uhuru Kenyatta ni Mkenya. Naamini mimi nina haki ya kidemokrasia kusema ninayoyataka, ninapoyataka, saa ninayotaka bila kusomeshwa na mtu yoyote. Na mimi nasema hapa, munisikie vizuri sana, kama kutetea watu wetu, wengine wanasema tuna watusi, nawaambia mimi sina msamaha wa kuomba, nitaendelea hapo hapo. Hawa jamaa walinizuia kule kwa sababu gani? Walinizuia kwa sababu maeneo mengine wakienda wanapeleka bilioni 20, mabilioni 1, bilioni 2, wakija kwetu wanaanzisha mradi wa feri ya miaka 30 kuendelea, feri mkongwe. Uningeenda hapo ningewaambia hatuenjoiwi tena my friend, safari hii. Sisi sio wale wa zamani, wale ambaye walikuwa wanaambiwa na wahenga ati ukichengwa tulia, sio sisi. Jamaa anasema ukichengwa buti. Sasa kuna mhenga mmoja aitwa Amason Jeffa King, huyo ni mhenga wa siku hizi. Yeye akwambia ukichengwa pita na mguu, my friend. So mimi nimekuja hapa kuambia ndugu zangu, sisi kama wapwani ni lazima tushikane na tusikubali kuchezewa tena. Tuko tayari kwa lolote, kwa yoyote, kwa hali na kwa mali, kwa sababu ya ndugu zetu. Na mimi nimewaambia pale na narudia hapa, wewe ikiwa wanitafuta mimi tena, wameniambia ati Hassan Joho yule gavana tutamnyorosha, wakaniambia wataniangusha. Mimi ni mtu wa kuamini la ilaha illa Allah Muhammad rasul. Zangu zikifika hazichelewi, na kama hazijafika hata utake vipi utoboi, sivyo? Na nikawaambia jana kule Taita, ukiona umemaliza Hassan Joho mmoja, kuna Hassan Joho milioni 1, my friend, wangojea, wako tayari. Mimi nataka niwaambie, juzi nimesikia wamekuja hapa, wamekuja na vyakula hapa jana, na vyakula vya msaada, sijui kilo 5, nasikia maharago mengine hata hayaivi. Nataka wakija hapa tuwaambie, mukija hapa mtueleze
Vijana wetu watapata ajira namna gani katika bandari ya Lamu? Kwanza, before you talk to us about chakula, tuambie vijana wetu watapata ajira namna gani. Wakija hapa watueleze ule mradi wa coal ambao kina Shakila na viongozi wengine wameupinga, ni kwa nini wanaulazimisha kwa watu wa Lamu, na watu wa Lamu wamesema hautaki mradi huo? Ni kwa nini? Kwa sababu wapore rasilimali zetu kwa maslahi yao. Si namna hiyo? Mimi nataka niwaambie, juzi wamekuja hapa wamesema wanaanzisha barabara ya Witu mpaka wapi? Mpaka Mokowe. Alafu nasikia wasema wataleta barabara za huku ndani za kina Mtangawanda na kwengineo, sivyo? Mimi nauliza wewe, Uhuru Kenyatta na William Ruto, mmekuwa serikalini miaka 4 sasa, bado miezi 4 kwenda uchaguzi, ndio mkumbuka kuna Lamu? 4 years you have been in government. 4 months to election, waja hapa kutuambia sasa naleta mradi, na mradi wenyewe ni kutafuta pesa za msaada na pesa za mikopo. Mimi nataka niwaulize, na tena wanakuja hapa wanatangaza ati Jubilee imepatia magavana pesa. Mimi sipatii pesa na Jubilee, mimi my friend, sipatii pesa na Jubilee. Tena wanatangaza mchana, Uhuru Kenyatta ametangaza kule Mombasa ati oh, mwambie huyo gavana wenu nimempatia bilioni 40. Let me tell you, pesa ambayo imepewa watu wa Mombasa haikupewa na Uhuru Kenyatta na William Ruto Company Limited, imepewa na kodi za Wakenya. Na mimi sikupewa pesa na mtu binafsi.